Ndugu wahandisi, kwenye eneo hili la ajali mbalimbali mmeshamsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akielekeza Jeshi la Polisi kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama barabarani unapewa kipaumbele. Sambamba na kusikiza utekelezaji wa maelekezo yake, anazielekeza mamlaka ya serikali za mitaa na usalama barabarani kuhakikisha kuwa vizuizi na vituo vya ukaguzi vinazingatia usalama. Eneo jingine ambalo nyie sasa haliwagusi sana, lakini wanakwaza vipimo vyenu. Nyie mnajenga barabara sio mita 7, sio mita 9, alafu anakuja mkurugenzi wa halmashauri anaweka beria, anazuia barabara, alafu anaacha tundu dogo la kupita. Polisi mnaona kizuizi hiki, baada ya kutumia barabara yote anawachia nusu wenye barabara, nusu ameweka mti. Anayemhitaji ni dereva wa lori aliyebeba mahindi kutoka halmashauri yake. Hivyo kwa nini asiache barabara wazi? Akawa anafanya timing ya lori, unalipungia mkono linasimama, unakagua linapita, barabara yetu ibaki. Ili barabara ibaki itumike inavyopaswa. Kamanda wa jeshi la polisi upo, lichukue wewe kama ishu. Kaeni na halmashauri, vizuizi vyao barabarani vinasababisha ajali. Hakuna sababu ya halmashauri kuweka kizuizi cha kuzuia magari. Mwenye kibali hicho ni jeshi la polisi peke yake kwa ajili ya ukaguzi wa usalama, lakini mwingine yote kama ana mahitaji atapata kibali jeshi la polisi. Kama kufunga barabara, wao watashauri, lakini halmashauri kuziba barabara yote, alafu umeweka watumishi wa halmashauri, analitaka lori tu lililobeba mahindi ya halmashauri yake, alafu magari mengine hayajui kama kuna kizuizi, linakatiza na gonga kizuizi, ajali. Hebu hilo nalo jeshi la polisi mkae nalo. Sisi tunajenga barabara, lakini watumiaji tunaona wanapata ajali nyingi sana. Hivyo tushajifunza kwa nini eneo hili kila siku lazima litokee ajali. Kwa nini barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kunakuwa na ajali nyingi za barabarani? Tumeshawahi kujiuliza? Kama hujasikia Mdaula, basi utasikia Chalinze au Mlandizi, gari limeingia porini. Kwa nini anaanguka hapa tu? Au ndio tunaenda na zile argument za wetu, hapo kuna mbuzi mkubwa hapo amekaa pembeni anaita mabasi njoo, linaingia linamfuata. Kwa nini? Tujiulize. Ni kazi zetu za uhandisi, lakini pia zimesababisha hiyo. Kwa mimi natoa wito kwa wadau wote wanaotumia miundombinu ya uhandisi, iwe ni TANROADS, TARURA, halmashauri, ni muhimu tukafanya kazi na wahandisi.